Tanzania leo tuko katikati ya jiji la Dar es Salaam, nilikuwa namaanisha mjini kabisa, na kama unavyoona hapo nyuma maandishi ni matatu tu, IFM. Ukisikia pumzi ya moto kwa wanafunzi right now, basi ni wakati huu hapa, wakati ambao UE inakwenda kufanyika soon as possible. Kuna wengine pumzi ya moto ada bado hajakamilisha, kuna mwingine pumzi ya moto haelewi, hana chochote kichwani. Kuna sap, kuna disco na vitu vingine, carry over na mambo mengine. Sasa leo tuko IFM kama unavyoona maandishi matatu nyuma huko. So Student Connect leo tumekuja ili tuweze kujua wamejiandaeje kuelekea UE zao, wamejiandaeje kutopata sapu, wamejiandaeje kuto disco. Twenzetu tukajua humo ndani kuna nini. So kweli.
Niliambiwaga kuna formation sijui, lakini mimi toka nianze kufanya mitihani yani haijai kutiki hiyo formation.
Ladies and gentlemen, kama nilivyoambia tuko IFM of course, unaona tu, yani ukifika unajua kabisa nipo IFM. So nipo na bidada hapa, mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Husna.
Mwaka wangapi? Kozi gani?
Mwaka wa kwanza BSP.
Unaposema BSP sasa tujue kidogo BSP kirefu chake maana yake nini?
Bachelor of Science in Social Protection.
E bana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi wanafunzi wako very hot, pumzi ni ya moto sana, ni kipindi hichi cha UE. Au uongo?
Kweli kabisa.
Sawa, tuambie. Hivi umewaingia kwenye mtihani labda tuseme semester iliyopita test, umeingia halafu kujiandaa na nini kilitokea baada ya hapo?
Kweli nisha kuingia kwenye mtihani ingawa sijajiandaa na nikafika nikajibu.
Baada ya hapo matokeo yalikuwaje mfano?
Kiukweli ule mtihani kwa unajibika. Nili perform vizuri.
Sawa, kuna mtu mwingine anaenda kuingia kwenye UE wiki hili hapa, wiki linalofuata. Wewe kama wewe unamwambia nini huyo mtu kama bana, usiingie umejiandaa au uingie umejiandaa?
Yani it is better akaingia amejiandaa kwa sababu yani mambo ni magumu. Kama hivi tunatafuta coursework, aingie tu kajiandaa.
Coursework umefikisha?
Ndio tunapambania hapa.
Alright, sawa. Swali langu la mwisho lingine ni uongo gani ambao ulishawahi kusikia ukiwa nje ya chuo, labda tuseme uko sekondari, uongo kuhusiana na mtihani ya chuo, alafu ulivyoingia kwenye chumba cha mtihani ukagundua mbona kama sio kweli?
Niliambiwaga kuna formation sijui, lakini mimi toka nianze kufanya mitihani yani haijai kutiki hiyo formation.
Umetengeneza sana formation?
Yani nimetengeneza sana, haijai kunisaidia.
Vipi kuelekea UE inayofuata hii hapa, umeshatengeneza formation bado au?
Nimeshatengeneza.
Vipi hii itatoboa sasa hivi?
Yani watu nilioandaa itatoboa.
Alright, bana tunashukuru sana bana. Bado tuko IFM, tuendelea kupambana hapa tuone watu wamejipangeje kuelekea UE. Shukrani.